Karibu katika siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa wiki hii ni mchezo wa Yanga wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold, maandalizi ya mechi ya kirafiki ya Yanga dhidi ya timu ya taifa ya Somalia, bila kusahau maandalizi ya mechi ya ligi kuu dhidi ya KMC. Mwishoni mwa juma lililopita, Yanga imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Geita Gold FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, ikiwa ni ushindi baada ya kuifunga Kagera Sugar mabao 3-0. Katika mchezo dhidi ya Geita Gold, bao la Yanga limefungwa na Fiston Kalala Mayele dakika ya kwanza.
No.
Ni kweli Amos Kidikilo aliteleza ule mpira, mwisho wa siku kamfikia Dennis Nkane.
Bado anageuka nayo Fiston Mayele! Fiston Kalala Mayele, wana msemo kule kwao Lubumbashi, wanakwambia alichokifanya jana akakifanya leo, na haya ndiyo mambo yake siku zote. Lakini kwa lugha ya kwao wanakwambia oyo esalilobi asalilelo ezama kambo na yeye tule juu.
Ushindi huu umeipa Yanga alama 3 na kuendelea kujikita kileleni mwa ligi kuu ya NBC ikiwa na pointi 45 baada ya kucheza mechi 17, huku timu inayofuata ikiwa na pointi 37 katika michezo 17 iliyocheza. Jumamosi wiki hii Yanga inacheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Somalia, mchezo ambao ni maalum kwa ajili ya changizo la taasisi ya Ali Kimara Foundation. Mchezo huu utachezwa kuanzia majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi hapa jijini Dar es Salaam, na kiingilio kimepangwa kwa shilingi 3,000 kwa mzunguko na shilingi 5,000. Kazi kwako mwana Yanga kujitokeza kuweza kutazama mchezo huu.
Kwa hiyo kwetu sisi mechi hii ni sehemu ya kuendelea kutafuta match fitness ambao ni muhimu sana, ukizingatia tulikuwa na wachezaji ambao wametoka katika majeruhi, kwa maana katika majeraha, kwa tunahitaji hiyo mechi. Lakini kwa wenzetu Somalia ambao wapo hapa camp kwa siku chache nyuma na wataendelea kuwepo hapa, nayo ni kipimo kuelekea mchezo wa qualify kwa AFCON inayokuja, ambapo tarehe 23 timu ya taifa ya Somalia inatarajia kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na timu ya taifa ya Swaziland kwa nia kufuzu kwa AFCON. Kwa hiyo nao ni sehemu ya maandalizi kujiandaa na huo mchezo. Lakini sababu kubwa na sababu mama ya mechi hii ya kirafiki ni katika mwendelezo wa klabu ya Yanga kuchangia na kusaidia mambo mbalimbali ya kijamii. Ni game ya charity, ni charity game maalum kwa ajili ya mtoto wetu ambaye wengi sasa mnamfahamu, mwenye maradhi, anasema magonjwa adimu, Ali Kimara, lakini pia kuisaidia taasisi yake ya Ali Kimara Foundation ambayo ina lengo au madhumuni yake ni kusaidia au kupambana na watoto wenye maradhi au watu wenye maradhi kama ambao yeye anasumbuliwa nayo. Ali ametugusa Watanzania wote, ukiacha upenzi wake na ushabiki wake kwa klabu ya Yanga, lakini umri wake na namna anavyopambana na maradhi yale ametugusa wote. Wengine tulioenda nao pale siku ile Upanga kwao, machozi yaliwatoka. Zile clip tukiposti mitandaoni, ukisoma comment, wakati mwingine unasoma comment, huyu anaandika hili, huyu anasema hili, lakini kwenye issue ya Ali, Watanzania wote bila kujali itikadi zao, Wameonyeshwa kuguswa, na ana foundation yake ambayo inasaidia watoto wenzie na watu wenye maradhi kama yale. Lakini ukiacha hayo, tunahitaji kutoa awareness, uelewa juu ya maradhi yale na changamoto zake. Kwa hiyo mechi hii ni charity game ya kusaidia foundation hii, lakini na vile vile kusaidia kutoa uelewa juu ya maradhi haya ambayo watu wanatofautiana. Huyu anaumwa ugonjwa ule, maradhi ya adimu, shida yake iko hivi, huyu mwingine shida yake iko hivi, huyu mwingine, yani si maradhi yanayofanana. Kama vile mtu ukisikia anaumwa malaria, zile symptoms zake zinakuwa ni kichwa, si wengine mafua, lakini ni tofauti na maradhi yale. Ni kitu special sana. Ndio maana wataalamu wetu wameamua kuyaita maradhi ya adimu. Sasa sisi kama klabu ya Yanga kwa kushirikiana na GSM Foundation tumeamua kwa maksudi kuchangia taasisi ile, lakini na kuchangia kuwafahamisha Watanzania wapate uelewa mpana juu ya maradhi yale ya adimu.
Kuhusu ubora wa kikosi cha Somalia, Haji Sunday Manara anafafanua.
Ilikuwa inashindana Afrika Mashariki na Kati ile ya 70s. Wakikosa sana fainali. Ndio alikuwa akicheza yule kocha wa zamani wa Simba anaitwa Hassan Afif. Hassan Afif alicheza ile timu ambayo watoto wake wanacheza timu ya taifa ya Qatar. Alikuwa star mkubwa. Horseed ilikuwa ni timu kubwa sana sana. Kwa hiyo unajua Somalia ina wachezaji wale talent, Mungu amewajalia vipaji. Sasa safari hii Somalia wameamua kuja kivingine, wameamua kubadilisha au kurejesha au kuhuisha timu yao ya taifa na mpira wao kwa ujumla. Katika kikosi ambacho kitakuja kucheza na Swaziland na kitacheza hapa na Young Africans Jumamosi, ni wachezaji watatu tu wanaocheza ligi ya nyumbani. Only 3 players wanaocheza ligi ya nyumbani. Waliobakia wote wanacheza maligi makubwa ya Europe. Wako Italy, wako waloko Holland, wako waloko Sweden, wako waloko Finland, wako waloko Uingereza, wako mpaka wanaocheza Major League ya Marekani, MLS. Yaani utaona how serious they are kwenye football. Na sisi wa Tanzania tumelala, tukifanya mchezo tulikuwa tunawafunga Somalia 6 mpaka 10. 10 tushawahi kuwafunga. Baada ya miaka miwili ijayo tutakuwa tunapiga hesabu kama vile Komoro. Komoro tulikuwa tunafunga 10 hapo. Miaka mitatu tu minne. Leo tunaweza si? Tuje basi na Komoro. Sasa ndo hawa wa Somalia wameamua kuinvest very serious kwenye football, na kwa sababu sheria zao za uraia zinawaruhusu, wanawatumia wachezaji wao ambao wengine wamezaliwa huko, wamekuwa huko, lakini asili yao ni Somalia, wanakuja kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo ni kikosi imara kweli kweli, sio Somalia ile mnaoifikiria. Yaani msikariri kasema Yanga wamechagua timu dhaifu. Hapana. Timu ya taifa ya Somalia sasa hivi sisi hatuna wachezaji wa namba yao, wanacheza maligi makubwa na wapo hapa tayari.
Yanga sasa ina ratiba ya kutembelea mikoa kadhaa ya Tanzania kuvuna wanachama wapya na kuweza kusajili kidijitali wale waliopo ili waweze kuingia katika mfumo mpya wa leja ya wanachama wa timu ya wananchi. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Hassan Bumbuli anasema wamevuna wanachama jijini Mwanza walipoenda kucheza dhidi ya Geita Gold mechi ya ligi kuu. Bumbuli pia anaeleza kuhusu maandalizi ya Yanga kuelekea mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC Football Club utakaochezwa mapema juma lijalo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amekuwa akitujalia katika masuala yetu mbalimbali yanapokwenda kwenye klabu ya Yanga. Zoezi la usajili wa wanachama linakwenda vizuri sana. Tunawapongeza sana wanayanga kwa namna ambavyo mmejitokeza kuhakikisha kwamba mnaipa thamani klabu yenu ya Yanga. Kwa mujibu wa takwimu ambazo tumekuwa tunazitoa, Mmekuwa mnaona bado kuna Dodoma wanaongoza kwamba wamekuwa na utaratibu usajili wa wanachama wengi zaidi kwa maana ya tawi, lakini pia kiujumla wake mkoa wa Dar es Salaam ndo ambao unaongoza kwa mikoa, kwa maana kwamba una watu wengi zaidi, zaidi ya 5,000 na kitu wanachama walioandikishwa wapo Dar es Salaam, kati ya wale 12,000 13,000 ambao kwa mujibu wa takwimu zilizotoka mpaka mwisho wa wiki iliyopita. Zoezi hili kwa wiki mbili zilizopita tulifanya katika mikoa ya Mwanza na Geita. Tulianzia Geita ambako tulisajili watu wengi zaidi kwenye wilaya ya Geita mjini, lakini pia wilaya ya Chato, na tunawashukuru sana na tunawahimiza waendelee kujisajili na viongozi wa matawi waendelee kutuma zile fomu kwa utaratibu ambao tumekubaliana. Una haki ya kutamba kwamba klabu yako ndio klabu ya kwanza kuingia katika mfumo wa kidigitali katika klabu zote za Tanzania na pengine za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunapokwenda kidigitali, sisi tunakwenda sambamba na kauli mbiu ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kwamba inakwenda kuwa na serikali ya kidigitali. Anwani za makazi zinasajiliwa, anwani za nini zinasajiliwa ili tuwe na nchi ya kidigitali. Ndani ya nchi ya kidigitali, klabu ya kwanza ya kidigitali ni Young Africans Sports Club. Wanayanga tupo on top of the table, tunaongoza msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ligi ya NBC kwa tofauti ya alama 8, licha ya kwamba michezo tuko sawa sawa. Kwa hiyo hakuna miujiza yoyote inayoweza kutokea katika michezo hii kuwa sawa sawa, alafu kuna mtu akapata alama 8, atazitoa wapi? Kwa hiyo sisi tupo comfortable kileleni. Mchezo wetu unaofuata ni dhidi ya KMC, lakini kabla ya mchezo huo tutumie nafasi hii kuwashukuru sana wanayanga wa kanda ya Ziwa, kwa maana ya mikoa ya Geita, Mara, Mwanza, Tabora, Singida na maeneo yote yale ya jirani ambao waliweza kusafiri kuja pale CCM Kirumba kuishangilia timu yao, kuipa nguvu timu yao, na tukapata alama 3 muhimu sana dhidi ya Geita Gold. Tuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkipambana, kwa namna ambavyo mmekuwa mkijitoa. Na tunasema nyinyi ndio mashabiki bora zaidi kuliko mashabiki wengine wa timu yoyote ile hapa Tanzania. Tunakwenda kwenye mchezo mgumu sana dhidi ya KMC. Ni mchezo ambao kiufundi, kimbinu na mambo mengine ni mchezo ambao wengi sana wanataraji kwamba utakuwa ni mchezo mgumu sana, na sisi tunafahamu kwamba ni mchezo mgumu. Kama tulivyosema tangu mwanzo, ili tuweze kuwa mabingwa kila mchezo kwetu ni fainali, na fainali inachezwa katika namna mbalimbali. Kwa wanayanga, tuendelee kuwa wamoja, tuwe focused, tusitolewe nje kwa maneno maneno, sio wanataka kufanya hiki, wanataka kufanya hiki. Tunajua wanafanya, lakini na sisi tufanye yale yanayotupasa kuhakikisha timu yetu inapata ushindi. Hapo ndipo tutakapoweza kufanikisha malengo yetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa wamoja, tuendeleze mshikamano, tuwekeze nguvu, tuwe focused kwenye mechi zetu, na tunaamini kwamba kwa namna yoyote ile tunahitaji pointi 3 za KMC, tunahitaji pointi 3 za Azam FC, tunahitaji pointi 3 za Namungo, tunahitaji pointi 3 za Makolo ili tuweze kuwa mabingwa. Kwa hiyo wanayanga, kwa namna yoyote ile msiwe na wasiwasi. Jambo la muhimu tunapokwenda kwenye mchezo huu, tuunganishe nguvu. KMC sio timu ya kubeza, wamekuwa na matokeo mazuri katika siku za karibuni, lakini sisi tumekuwa na matokeo mazuri na bora zaidi katika siku zote tangu tulipoanza msimu wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania bara. Tuendeleze nguvu ili yale matokeo mazuri tuliyoendelea nayo basi yaendelee kutokea mpaka mwisho wa msimu.
Timu za vijana za Yanga zimeendelea na mazoezi yake, lakini kubwa zaidi ni programu maalum iliyoanzishwa na mkurugenzi wa ufundi wa Yanga Mwinyi Zahera kwa ajili ya timu ya wanawake ya Yanga, Yanga Princess. Programu hiyo imeanzishwa ili kukabiliana na changamoto mbalimbali inazokutana nazo Yanga Princess katika mechi zake za ligi kuu ya wanawake. Hata hivyo, Zahera anasema kuelekea mchezo wao dhidi ya Alliance, mashabiki watarajie kuona kitu tofauti kutoka kwa Yanga Princess.
Kufatana na nani na ligi ya wanawake, okay? Ukiangalia matimu nyingi tuliona ya wanawake, naona wanacheza ma organization yao, nadhani kama tuko juu kidogo, tuko juu, na kwa hiyo ndio nikaona kama inafaa program ya mazoezi yetu, okay, ikuwe kuinsist sana juu ya vitu mingi yenye ile matimu haifanya. Unasikia? Matimu haifanya. Okay? Na kwa hiyo tuna wachezaji wenyewe kuna uwezo wengi sana kushindia matimu nyingi tunacheza nayo. Unasikia? Na kwa hiyo kwa sie kujipatia michezo rahisi, tukue tukicheza match isikuwe ngumu, isikuwe nani, ni inafaa tunatumia mavitu yenye wale wenzetu hawazoei kuifanya, na vitu yenye wale wenzetu hawana. Unasikia? Na ndio maana ukiangalia mazoezi savi ya leo, kweli kuna mambo ingine iko ngumu sana, iko ngumu kwa wachezaji kuelewa, kwa wachezaji kuifanyia kazi siku ya mechi ionekane kwa ile iliyofanyishwa kwa manani kwa mazoezi. Meila unajua kila kitu ni uzoefu, kuzoea, unaita kuzoea. Okay? Na ndio maana tuna insist wanaweza kuifanya hii tunafanya leo, wanaweza kuifanya hata mara tatu kwa wiki, mara tatu kwa wiki, kwa mwezi inafanyika kama mara 18.
Kuhusu viporo vya Yanga Princess, wachezaji wa Yanga Princess wamesema ni changamoto kwa upande wao, lakini wamejiandaa vizuri kuelekea mchezo wao dhidi ya Alliance, huku malengo yao yakiwa ni ubingwa.
Maandalizi mazuri kwa kila mchezaji anaonekana na morali ya kama vile ambavyo tulianza, na vingine tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi kwa sababu tumeunganika pamoja. Kuna wenzetu under 20 wapo makambini, lakini mpaka leo tumeungana nao, naonekana kuna organization nzuri ya timu na chemistry inapatikana. Naamini katika mchezo unaokuja tunaweza kufanya vizuri zaidi kwa tofauti na michezo ambayo ilipita nyuma.
Tumefanya mazoezi kutokana na mechi zilizopita nyuma, kuclear makosa yetu ili mchezo unaofuata tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuko mazoezini hapa kama mnavyotuona, tunafanya pale tulipoishilia. Kama kuna mechi iliyoisha tulifanya vibaya, kuna mahali tulikosea, walimu wanaturekebisha ili mechi ijayo dhidi ya Alliance tuweze kuperform na kupata matokeo mazuri.
Viviporo tumejiandaa vizuri, maana hata wao pia wamejiandaa vizuri kwa ajili yetu na sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kucheza viviporo. Pia neno kwa mashabiki kuwa wasikate tamaa, endelee kutusapoti, sisi tupo vizuri na tunaendelea kujiandaa na kuwapa matokeo mazuri.
Maandalizi ni mazuri, ingawa kuna baadhi ya wachezaji wapo national team, lakini sisi tuliobaki tunaendelea na mazoezi kwa pamoja kwa kuunganika ili tujue kwamba timu inaungana vipi, inacheza vipi tofauti na tulivyokuwa tunacheza hapo awali. Kwa hiyo maandalizi kiujumla yako vizuri. Malengo yetu yanaenda kutimia na kuna uwezekano mkubwa kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu, na lengo kubwa kabisa ilikuwa ni kuchukua ubingwa. Mpaka sasa hivi hatupo katika nafasi mbaya. Tupo katika nafasi ya tatu na bado tuna vipolo na pia bado kuna mechi nyingi za raundi ya pili.
Kuelekea mchezo dhidi ya KMC, mashabiki wa Yanga tawi la Mabibo Peninsula hapa wanazungumza mtazamo wao, pia wanatamba kuhusu nafasi ya timu ya wananchi kupata ubingwa kwa msimu huu.
Upande wa timu yangu ya Yanga niseme mwaka huu iko vizuri sana, inatupa raha sana sisi wana Yanga. Na tukigusia mchezo dhidi ya KMC, ni waondoe shaka mashabiki wa Yanga, kwa maana kama waliweza kutupeleka huko Songea na tukawapiga huko huko, leo hii tunawapiga hapa Dar es Salaam bila shida kabisa. Waondoe shaka juu ya hilo. Ubingwa tunaopata mapema sana, kwa sababu hata watani wenyewe wanaweweseka, hawana cha kuongea, wanapiga kelele tu.
Timu yangu ya Yanga mwaka huu iko vizuri, iko vizuri, siwezi nikaficha, kwa sababu ni timu ambayo imesimama katika ubora, ni timu ambayo ipo kwenye kiwango cha tofauti sana kipindi na miaka mingine. KMC iko vizuri, iko vizuri, lakini kwetu sisi haiwezi kafua dafu sana kwa sababu ni timu ndogo sana. Ukiangalia tunacheza na Simba, Simba haifui dafu kwetu. Ukiangalia KMC ni timu ndogo sana kwetu. Uhakika wa kushinda upo kwa sababu ni mechi ambayo tunategemea kila mechi tutakayokutana nayo tuipige, tuchukue pointi 3. Lakini hakuna ambaye anaweza kutuzuia, tutashinda kwa sababu ni mechi ya kawaida sana.
Kweli mchezo utakuwa ni mgumu sana, lakini mimi ninavyojua Yanga kwa safari hii kwa kweli wamejipanga kweli kweli. Mimi nasema kwa kuwa KMC tuliwachapa mechi ya kwanza, Mimi na hakika mechi ya pili hatutafanya masiala tena. Tutakuwa na kikosi kizuri na kipana sana na tutawafunga KMC. Wachezaji wengi sana wamenivutia. Kwanza kabisa nikimwangalia mshambuliaji wangu hatari sana ambaye anatisha. Mzee wa kutokucheka na nani na kila mtu, Fiston Mayele. Mayele pale ukimcheki Aucho Feitoto, kwa kweli ni wachezaji ambao kwa kweli wazuri sana Yanga pale mbele. Na ukija hapa katikati ukimkuta Bangala, ukimkuta Dickson Job Mwamnyeto, huku Faridi Musa, huku Juma Shabani, kwa kweli ni kikosi ambacho kwa kweli wachezaji wanavutia sana.
Mchezo wa KMC na Yanga utakuwa mchezo mzuri kwa sababu Yanga washacheza na KMC mechi iliyopita, matokeo yalikuwa mazuri, na huo unaotegemea tunakuwa na matokeo mazuri kama aliyopita. Huenda ikaongezeka idadi ya magoli tofauti na wa mwanzo. Matarajio baada ya mechi 5 kabla ya kuisha ligi, kwa maana mechi ni 30 mpaka mechi ya 25, naamini tayari kila kitu kitakuwa kishaeleweka.
Mkoani Manyara, mashabiki wa Yanga wanazungumzia kuelekea mchezo dhidi ya KMC ambao hakika utakuwa mkali na wa aina yake.
Naikumbuka kwa tangu ligi ilipoweza kuanza hatukuwahi kupoteza. Kwa hiyo hata hiyo mechi ambayo tunaoitazama siku ya weekend hii hapa tunatarajia mambo mazuri sana. Kwanza tukiangalia safu nzima ya ushambuliaji iko vizuri, lakini pia kwenye safu ya ulinzi tuko vizuri zaidi na zaidi, lakini pia kwenye kocha tunamwamini, na ndio maana tokea ligi ilipoweza kuanza mpaka wakati huu hapa hatujapoteza. Na hiyo weekend hii hapa sasa tutarajie mazuri sana, na sisi mashabiki wa Yanga tuna kila sababu ya kuendelea kutembea kifua mbele, kwa sababu tu tuko vizuri na kiukweli timu yetu ina kila sababu ya sisi kuweza kujivunia kushabikia Yanga.
Sababu kwa sasa hivi majeruhi ni wengi tunao, ila kwenye mechi kama hiyo, kwa sababu ni bado muda, siwezi kusema labda majeruhi tuliokuwa nao, siwezi jua ni wangapi watakuwa wamerejea au tutaendelea kuwa nao vile vile. Kwa ujumla kwa game itakuwa ni ngumu, kwa sababu na wenyewe KMC wamejipanga, ni timu inayotafuta ushindi. Kwa hiyo siwezi kuwadharau, ni timu nzuri, siwezi kuwadharau wala siwezi kusema kwamba tunachukua pointi 3, ila anayecheza vizuri ndo anayechukua pointi 3. Kwa majeruhi niliokuwa nao mimi, sio kwamba 100% naweza nikasema tunashinda au tunafungwa, lakini kwa kikosi nilichokuwa nacho, kwa sababu kocha ndo anayepanga kikosi na imani na kikosi kipana, na mimi kama mwananchi bila shaka tutapambana, ila tutapambana na pointi 3 tutachukua.
Kwa mtazamo wangu mimi nafikiri mechi ya KMC pamoja na Yanga itakuwa na ushindani mkubwa kwa kulinganisha ubora wa kila kikosi na kila timu imejipangaje katika mwendelezo wa matokeo yake katika ligi. Ukiangalia nafasi ya KMC sio iko mbali sana na ile top 4. Kwa hiyo hata Yanga nayo hata kama inaongoza ligi lakini hajawa na 100% za kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya ushindani. Ndio maana wananchi tunasema siku zote kila mechi kwetu ni kama fainali. Na ndio maana tunaona mchezo uliopita wa juzi sisi na Geita Gold ilikuwa kidogo ni mgumu kulinganisha kwamba Geita Gold watafuta nini na sisi Yanga tunataka nini. Kwa hiyo mimi nahisi itakuwa ni mchezo ambao utakuwa na ushindani, lakini ni mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu kila mtu atataka aonyeshe ubora wake na wa kikosi chake pamoja na kupata matokeo mazuri.
Kwa sababu na kikosi kipana, pia tunahitaji kombe la ligi kuu mwaka huu. Kwa hiyo lazima tujitahidi hiyo mechi tushinde.
Ni kweli Amos Kidikilo aliteleza ule mpira, mwisho wa siku kamfikia Dennis Nkane.
Bado anageuka nayo Fiston Mayele.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Msimu huu iwe isiwe, Yanga ndiyo timu bingwa.